Usiogope majaribu, usiogope vita, kwa sababu katikati ya vita vyako ndipo penye malaika wa kukufungua. Kwa hiyo jaribu linapokujia, wewe usiogope, usiwe na shaka. Katika hilo jaribu ndio kutoboa kwako, ndiko kufanikiwa kwako. Kwa hiyo usitake kukimbia jaribu. Jaribu ama hitaji lolote linalokuja mbele yako au jambo gumu linalokuja mbele yako, elewa ya kwamba ni Mungu anataka kukuinua ngazi mpya, anataka kukuinua katika viwango vipya. Mungu hatoagi bure bure namna hii, lazima akuangalie kwanza uko vipi. Ukiona jaribu linaendelea kuja kuja kuja, ujue kwamba kuna namna ambayo unalikwepa, unakwepa, hupiti katika lile jaribu. Utakapolipokea lile jaribu na ukaenda nalo, lakini ukamkabidhi Mungu njia zako, ukamkabidhi Mungu, ukamwambia Mungu, tazama hili jaribu ambalo liko mbele yangu. Pengine labda ni jaribu la ugonjwa, unaomba ugonjwa ukutoke, lakini haukutoki. Jua kwamba kuna hatua Mungu anataka kukuinua. Kwa hivyo unatakiwa usitafute shortcut ya kupokea ule uponyaji, au labda ni hali ya uchumi imekuwa ngumu, umeomba lakini unaona bado tu uko katika unatembea tu bado katika hali ngumu. Jua kwamba katikati ya hilo jaribu lako, katikati ya hali ngumu ya uchumi ambao unaona, jua kwamba kuna mahali ambapo Mungu anataka kukuinua, kukupeleka katika ngazi mpya. Kwa hiyo usifanye namna yoyote ya kuweza kukwepa lile jaribu, kuweza kutafuta namna ambazo sio sahihi mbele ya Mungu kwa ajili ya kufanikiwa. Kuna watu wengine wanawezaga wakaamua labda hali ya uchumi imekuwa ngumu, ngoja nifanye namna ya utapeli au nifanye namna ya kuiba kwa namna fulani ili niweze kusolve tatizo langu hili. Ukifanya hivyo tayari umejitafutia laana, tayari umejitafutia adhabu ambayo usingeipata. Kumbe kama ungesimama kwa Mungu tu, Mungu angekupa njia, angekupa namna ya kuweza kutoka katika hilo jaribu. Katikati ya jaribu lako ndiko kwenye mlango wa kutokea. Katikati ya jaribu lako ndiko kwenye ufunguo wa kutoka. Mungu hawezi akakuacha ukaangamia kwa sababu ya tatizo ambalo unalo, kwa sababu ya hali ambayo pengine ni ya uchumi imekuwa ndogo, au labda ni shule, labda kama ni mwanafunzi, labda huko shule unaona kwamba maendeleo yako hayaendi vizuri, unasoma unabukua vya kutosha, lakini unakuta kwamba hupandi. Unatakiwa tu sasa umkabidhi Mungu njia zako, umwambie Mungu, katika hili jaribu nipe namna ya kutoka, nifungue. Hebu tusome Isaya 59 mstari wa 19, anasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Mkondo mafuriko uendeshwao kwa pumzi ya Bwana, kwamba katikati ya lile jaribu Mungu yupo, naye atakuja kama mafuriko, mto wa mafuriko. Unajua mafuriko yanapopita, atakuja kama hivyo, lakini katikati kukiwa na pumzi ya Mungu ambayo itaenda kupita kukuondoshea lile jaribu, kukufungua, kukupa njia. Pale itakuwa kwamba sio wewe tena ambayo utakuwa unapigana kwa ajili ya kupita katika lile jaribu, pengine la uchumi, pengine la afya, au pengine la namna yoyote lile ambalo litakuwa limekuja mbele yako. Mungu ataenda kupitisha upepo wenye pumzi yake utakaokuja kama mafuriko kukuvusha katika lile jaribu. Cha msingi ni wewe mwenyewe kukaa vizuri mbele za Mungu, kuwa safi mbele za Mungu, kuwa na utakatifu mbele za Mungu. Mungu hawezi kukuacha, lazima atakupitisha, lazima atakuinua, kwa sababu lile jaribu linapokujia ni ili uinuliwe katika ngazi mpya, uinuliwe katika viwango vipya. Kwa hiyo unatakiwa umkabidhi Mungu, ukae umwangalie. Kwa mfano kuna Danieli katika Biblia. Hebu tusome Danieli 6 mstari wa 16 tukaone.
Danieli jinsi ambavyo yeye alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, ni mtu aliyokuwa yani mambo yake yote anamkabidhi Mungu, lakini hakuogopa jaribu kubwa lilipokuwa linataka kuja mbele yake, hakuogopa, yeye aliliingia hivyo hivyo, lakini Mungu akaenda kumvusha, Mungu akaenda kumpa msaada, Mungu akaenda kumpa njia jinsi atakavyovuka katika hilo jaribu lake. Danieli 6 mstari wa 16 anasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Huyu Danieli ni mtu ambaye alikuwa katika ufalme, katika serikali ya huyu mfalme. Yeye alikuwa mfalme Dario, nafikiri alikuwa ni mmojawapo katika ngazi za juu kule, lakini wenzie hawakumtaka kwa sababu mfalme alimpenda sana, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mwaminifu, anafanya kazi zake vizuri, hana dhuluma, hana maonevu, yuko vizuri katika kazi. Kwa hiyo mfalme alimpenda. Wenzie wakachukia, wakasema kwamba huyu ana kimbelembele, huyu anajifanya kwamba yeye ni mtakatifu. Sasa tumuundie zengwe ambalo litampelekea aondoke katika hii system, aondoke, hata ikiwezekana ni kufa na afe. Lakini wakaangalia kwamba ni kipi ambacho anafanyaga ambacho kinaweza kikapelekea kwamba mfalme aone kwamba huyu anakosa ili aweze kuadhibika. Wakaona katika hali za kawaida haipo, lakini tukiingia katika ufalme, katika roho, huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu na ndio maana hafanyi makosa. Kwa maana hiyo tutengeneze jambo ambalo kwa vyovyote lazima ataingia kwenye mtego. Ndipo wakamtengenezea kwamba huyu, wakatengeneza kitu wakapeleka kwa mfalme kwamba mtu ambaye hata kusifu wewe mfalme, kwamba atasifu miungu au atasifu kitu kingine chochote atakachokiabudu na kukiinua, basi mtu huyo atendeke kwamba amefanya kosa, ambaye hata kusifu wewe mfalme. Ndipo wakamtengenezea namna hiyo, wakaenda kwa mfalme wakamwambia mfalme, pitisha. Na mfalme kama kiongozi akiona kwamba watu wanakuja kwa ajili ya kunitetea katika kazi yangu, ya kunitetea kwamba kusitokee mtu atakayeenda kinyume na mimi, kwa vyovyote, hata kama ni wewe utajikuta unakubaliana. Na ndipo mfalme aliposaini hilo ombi, hiyo ombi iliyokuja akasaini. Kwa maana hiyo hapo akajua kwamba tayari tutampata Danieli, maana Danieli hataacha kumwabudu Mungu. Na alipotoka Danieli pale, ameingia kwenye chumba chake anasali, dirisha liko wazi, wakamuona. Ndipo wakamkamata wakampeleka kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tulisema ya kwamba atakayekuwa anaabudu kitu kingine isipokuwa wewe, basi atupwe kwenye tundu la simba na ukasaini. Sasa tumemkuta Danieli, yeye yupo anasali kwa Mungu mwingine ambaye sio Mungu wako. Kwa maana hiyo unasemaje mfalme? Tayari huyu amekwisha kukosa, na wenyewe wakaona hapa tumekwisha kumpata. Ndipo mfalme akasema sitaweza kukiuka vile nilivyosaini, kwa hivyo basi na iwe hivyo. Lakini akamwambia Danieli, Mungu unayemwabudu akakulinde simba wasifanye nini, wasikukule, wakati kwamba simba wana njaa. Kwa hivyo mfalme akawa ameumia, akawa anateseka moyoni kwamba kitu alichokifanya, maana anajua Danieli ni mkamilifu. Kwa maana hiyo kitu ninachotaka kusema mahali hapa, hata wewe watu wanaweza wakakuinukia katika ubaya ili uweze kuingia katika uingie kingi mahali ambapo hukufanya kosa. Kwa maana hiyo kitu unachotakiwa ni kumwangalia Mungu. Danieli alikuwa anapiga magoti kuomba kwa sababu ameshasikia atakayeomba tofauti na mfalme lazima atatumbukizwa kwenye tundu la simba. Kwa maana hiyo alikuwa anaomba pale, na vile alipokuwa anaomba Mungu anamsikia, Mungu anamsikia. Kwa maana hiyo alipokamatwa, akakamatwa sasa kutupwa kwenye lile tundu la simba, ambapo wako simba wakali tena wenye njaa ambao wangeweza kumla, wasingemwacha hivi. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu wa Mungu, hakuliwa na wale simba. Simba hawakumla. Sasa mfalme akiwa anaumia moyo usiku wote hakulala, na yeye anawaza, anaomba kwa Ajili ya Danieli anaomba, Mungu wa mbinguni, wewe hushindwi. Ninajua kwamba wewe ni Mungu ambao ulikuwa Danieli anakuabudu na wewe ulikuwa unamsikiliza. Huyu ni mkamilifu, hana kosa lolote. Mungu, ninaomba tu umsaidie tu. Ninajua katika hali ya kibinadamu ni hali ambayo ni ngumu. Simba wenye njaa watupiwe nyama namna hii wasile, ninajua ni pagumu, lakini Mungu wewe unaweza. Ndivyo na wewe katika jaribu lako mwambie Mungu unaweza. Mfalme akakimbia kwenye tundu. Tusome Danieli 6:19 hadi 22, anasema asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka pale penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa?
Hallelujah.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amenifumba ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zako mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikuwa na neno.
Jesus.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mfalme alikuwa anaumia moyo, akasema kwa vyovyote Danieli pengine ameliwa, lakini Mungu aliye hai, Mungu wa Danieli atakuwa amemponya tu. Akakimbia usiku kucha, hakulala, anahangaika, ni roho yake iko yani iko ina hema hema tu, yani hana amani, hakulala. Kulipopambazuka akakimbia pale, ile kuita tu Danieli, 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 akasikia Danieli ameitika, akashangaa, akatetemeka. Kweli Mungu ameweza kumponya Danieli. Danieli akasema, mfalme uishi milele. Maana wakati akienda kutupwa kwenye lile tundu, alipokuwa anaenda kutupwa kule kwenye simba, mfalme alisema Mungu wako akakuponye. Kwa hiyo Danieli anajua kwamba hata kwa sala ya mfalme iliweza kumuinua. Hata wewe kwa sala ya watu watumishi wa huduma ya Kristo, Mungu anaenda kukufungua katika hitaji lako. Ukiwa na hitaji la namna yoyote, mahali hapo unaenda kufunguliwa.
Amen.
Mfalme akasema, Danieli, Mungu wako unayemwabudu siku zote ataenda kukufungua. Na wewe Mungu unayemwabudu siku zote mahali hapa, katika pito lako, katika hitaji lako, Mungu ataenda kukufungua.
Amen.
Mfalme akafurahi, akasikia raha. Danieli akamwambia, Mungu wangu ameweza kukamata makanwa ya simba, yaani taya za simba. Kwa maana hiyo sikuweza kuliwa na wale simba. Ina maana kwamba Mungu alimtuma malaika kule kwenye lile tundu la simba, kwamba huyu atakapoingia mahali hapa, simba waone kama ni simba mwenzao. Simba hawezi kula simba mwenzie. Kwa maana Danieli alikuwa na simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo alipoingia kule, yule malaika aliyeingia kule aliingia kama simba wa Yuda. Kwa hiyo simba akaona huyu ni simba mwenzao, lakini yule malaika akaenda kuondoa makali ya simba. Ile njaa simba aliyokuwa nayo akaiondoa. Yule Danieli akaweza kuwa huru. Simba wakapigwa upofu, simba wakaondolewa ufahamu, hata hawakuweza kumwona Danieli kule ndani ya lile tundu la simba. Ndivyo na wewe unapopita katika jaribu lako, Mungu anakuletea malaika.
Amen.
Anakuletea malaika wa kukupitisha katika jaribu lako. Kwa hiyo wewe unapokuwa una jaribu lako, unapokuwa una jambo ambalo unalipitia, lakini unaona kwamba hapa sijui nitavukaje, sijui nitatokaje, wewe mwite Mungu. Unajua kuna malaika walio wengi sana ambao wako kwa ajili yako wewe uliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wapo malaika ambao hawana kazi. Kwa hiyo unatakiwa wewe hapo uite malaika wako ambaye atakupambania katika hitaji lako. Una hitaji la namna fulani, labda ni la kiuchumi, muite Mungu. Mungu atatuma malaika ambaye ataenda kusimama na kufungua ile njia yako.
Usilie tu. Sisi tumekuwa tunapopita katika hali ngumu, tunapopita katika majaribu, labda ni katika ugonjwa, tunalia tu, tunalalamika. Ile kulalamika haikusaidii. Mwite Mungu ili akutumie msaada, atume malaika wake ambaye anaweza kukupitisha katika lile jaribu lako, kama vile Danieli. Jamani, katika hali ya kawaida si mnaona ni ngumu eh? Simba wamejaa, simba wengi, alafu wana njaa, utupe hapo katikati, alafu utoke mzima kweli? Ni Mungu ndiye anayeweza kufanya. Kwa maana hiyo, hata katika jaribu lako usilikimbie, we mwite Mungu, kwa sababu hapo ndipo kutoka kwako, ndipo kufunguliwa kwako. Kuanzia pale mfalme akasema hivi, wale waliokuwa wameandika lile zengo wakaleta kwangu mimi nikasaini ili Danieli akamatike, na mimi nitie kwamba nimetia saini kwamba Danieli ambaye ni mtu mkamilifu, mtu ambaye hana hatia, aende akafe. Wale wote ambao wamehusika, wao ndio wakatupwe kwenye tundu lile la simba, wao wakatupwe kule kwenye tundu la simba, na watu wote katika hii nchi wote waende wakamwabudu Mungu wa nani? Wa Danieli. Wale watu wakakamatwa wakatupwa kule, yaani kabla hajatua kule chini kwenye tundu, simba ameshadaka amekula. Lakini kwa Danieli haikuwa hivyo. Kwa hivyo yuko Mungu katikati ya hitaji lako, yuko Mungu katika shida yako. Cha msingi wewe ni kumwangalia Mungu ili Mungu aweze kukupa msaada, akupe malaika atakaye kuvusha, akupe malaika atakaye kuinua, akupe malaika atakaye kupa nuru utakayotembelea ili uweze kwenda kufanikiwa. Amen.
Amen.
Kuanzia leo tusilielie tunapopita katika jaribu. Kuanzia leo tusilalamike tunapopitia katika magumu yetu. Tumwite Mungu atupe msaada, atupe malaika ambaye ataenda kutupitisha kwenye hilo janga. Amina. Danieli 3 mstari wa 23 anasema, na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka na kwa haraka akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Yani kwa maana kwamba walikuwa watatu kweli. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea tembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Hawa Meshaki, Shadraki na Abednego, hawa mfalme alitengeneza, Nebukadreza alitengeneza lisanamu la dhahabu, akasema watu wote waabudu katika hii sanamu, pasiwepo na mtu wa kuabudu Mungu mwingine. Mungu atakayeabudiwa kuanzia sasa hivi ni hili lisanamu, ni sanamu ya Nebukadreza aliyotengeneza, ambayo ni miungu ya Nebukadreza. Kwa hiyo akatoa amri ya kwamba watu wote waiabudu ile sanamu. Lakini Meshaki, Abednego na Shadrach wakamwambia, mfalme, hapa unajisumbua, sisi tuna Mungu wetu, hatutaweza kuacha kumwabudu huyo Mungu wetu, ni lazima tumwabudu huyo Mungu wetu. Kwa maana hiyo, walipotoka pale, mfalme akawaambia, basi nendeni mkaabudu alafu tuone. Walipotoka pale, wakaenda kweli, wakaingia mahali pao pa kuabudia, wakamwabudu Mungu wao aliye hai, wakamwabudu huyu Mungu wetu ambaye yuko hai. Habari zikamfikia mfalme kwamba wale Meshaki, Shadraki na Abednego wameenda kuabudu miungu yao, na sheria ilishatolewa kwamba atakayeabudu Mungu mwingine huyu atatupwa kwenye tanuru la nini? La moto. Kwa maana hiyo mfalme akapata hasira. Ina maana kwamba hawa wameshindwa kunitii, hawa lazima adhabu yao ifanyike, lazima watupwe kwenye tanuru la moto. Ndipo wakakamata Meshaki, Abednego na Shadrach, wakafungwa kamba, wakatupwa kwenye lile tanuru la moto, tanuru ambalo lilikuwa na moto ambao ni mkali kiasi kwamba wale waliomshika kumtupa Zilizopitishiwa moto. Lakini kule ndani, kwa sababu hawa tayari walikuwa wamemkiri Mungu wao aliye hai, tayari Mungu akawa amekwisha kuwatengenezea malaika aliyetangulia kwenye lile tanuru la moto, akawasubiri. Walipotupwa tu kule, yule malaika tayari alikwisha kuondoa makali ya ule moto. Kwa maana hiyo wale hawakuweza kuungua. Yule malaika akawa kule ndani ya moto pamoja na wale, zile kamba zilishakatika. Wale kule ndani ya tanuru la moto wanaendelea pamoja na malaika wao kumwabudu Mungu wao ndani ya moto, moto ulio mkali. Wanaendelea kumwabudu, wanaendelea kumtukuza na malaika wao. Amen. Hawakuungua. Mfalme akaangalia akasema, mbona naona kama watu wanne kule? Hebu njooni nyie watu wangu wale mawaziri sijui wa nani nani wale, hebu angalieni, mimi naona kama watu wanne au macho yangu. Wakamwambia hapana, sio macho yako, hata sisi tunaona watu wanne. Mfalme akasema huyo wanne naona kama ana sura ya kimungu. Moja kwa moja hapo alijua kwamba ni malaika. Katikati ya tatizo lako, katikati ya uhitaji wako, yuko Mungu ambaye atakutumia malaika, malaika ambaye atakupitisha. Wewe unahitaji labda ni la uchumi, yuko Mungu ambaye atapita kwa ajili ya kufungua. Huko labda unahitaji la afya, yuko Mungu atakayekuletea malaika wa afya ambaye atapita kwenda kukukomboa wewe, ambaye atapita kukuponya. Meshaki, Shadrach na Abednego ndani ya moto unaowaka, tena moto mkali, malaika akawa kule akapunguza makali ya moto, akawa mzima. Kwa maana hiyo usiogope jaribu. Pengine sasa hivi unapitia kwenye jaribu ambalo unalo mwenyewe ndani ya moyo wako, unateseka nalo, hujui utatokaje, hujui utapitaje. Hebu muite malaika. Yuko malaika wako ambaye hujampa kazi, mpe kazi, mwambie, e malaika wangu, hebu kamata, hitaji langu ni hili, tatizo langu ni hili, nahitaji kutoka, sina namna ya kutoka, lakini wewe ndiye unayeweza kunipitisha mahali hapa. Huyo malaika akakupitishe katika hicho ulicho nacho. Hakuna mwanadamu ambaye hana uhitaji. Sema tu ni kwamba tumefungika. Unapopita katika jaribu, hujui kwamba una msaada wa karibu, hujui kwamba una malaika wa karibu ambaye anaweza kukupitisha katika hilo. Basi kuanzia siku ya leo, elewa ya kwamba yuko malaika atakayekupitisha. Usipigane mwenyewe, usiteseke mwenyewe, achia malaika apigane yeye, wewe upokee ushindi. Yuko Bwana wa majeshi ambaye anaweza akapigana katika hitaji lako, katika shida yako, katika mateso yako, ili uweze kupita. Bwana wa majeshi ataachilia malaika watakaoenda kupambana kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya mateso yako. Usipigane mwenyewe, hutaweza. Sisi wanadamu tuko katika hali ya mwili, lakini wako wale malaika ambao wako katika roho. Unajua kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho, sawa eh? Kwa maana hiyo basi, wale wako katika roho wanaona. Mwachie sasa, mpe kazi malaika, tumpe malaika kazi. Malaika wako wamekaa bure tu, hawana kazi. Ni wewe unayetaka kazi wale malaika wakapigana kwa ajili yako, ili wewe uende ukapite, wewe uende ukafanikiwe. Usikubali kupigana mwenyewe, hutaweza. Wewe uko katika sawa, una roho lakini pia una mwili. Wale malaika wao wana roho tu, wako katika roho tu. Kwa maana hiyo wao wanajua huyu amefungiwa hapa, anajua kwamba apite wapi ili aende kwenda kukata ile kamba au ile pingu au ile kamba au ukuta uliowekewa, anajua akaubomolee wapi. Wewe hutajua. Kwa maana hiyo kuanzia leo tuombe kuwa na malaika, malaika ambao watapita kwa ajili ya kutufungua katika mahitaji yetu. Tusikubali tu kukandamizwa, tusikubali kunyanyaswa na huyu ibilisi, tusikubali wachawi wakatuonea. Wale wanajua kabisa ya kwamba kuna malaika wa kila mtu, kila mtu ana malaika wake, na kila hitaji la mtu au teso la mtu, kila aina ya mateso, kuna malaika ambaye yeye anaweza akashinda lile teso. Wewe unapoenda mbele za Bwana ukamwambia, Bwana, mimi ninateseka kitu fulani, yeye anajua kwamba kwa staili ya teso lako hili malaika fulani ndio anayefaa katika hili teso. Kwa hiyo anaenda kuachilia yule malaika, anakuja mbele zako, anaenda kupigana kwa ajili yako, anaenda kukufungua, unaenda kufungua na hatimaye unapanda. Kwa hiyo katika mateso unayoyapitia, katika matatizo unayoyapitia, katika Inua. Tuachie malaika hawa waende wakafanye kwa ajili yetu, waende wakatende kwa ajili yetu. Tusipigane wenyewe, hatutaweza kupigana, hatutaweza kupigana. Sisi tuko katika mwili zaidi, lakini malaika wako katika roho, na hata hawa wachawi wanatembeaga katika ulimwengu wa roho ili akutese, ili akuharibu. Anatembea katika ulimwengu wa roho, anakufungia katika roho. Yuko ndani kwake huko mchawi, anaongea maneno katika roho, roho za kichawi, za giza, anaongea katika roho, na wewe huku unafungika. Na unafungika kwa sababu wewe hujamwachia Mungu nafasi yake 100%. Hujaita malaika wako akapambana na lile hitaji. Wako malaika kila mahali kwa ajili ya mateso ya kila namna, kwa ajili ya vifungo vya kila namna, ambao hao tukiwaita wanatufungua. Kuanzia leo ita malaika wako, ni katika masomo, ita malaika wako aende akapambane. Mwite Bwana wa majeshi akaachilie malaika ambao wataenda kupambana katika hitaji lako. Hakuna mchawi wala pepo wala shetani wa namna yoyote atakayeweza kwenda kushinda. Hauna atakaye mshinda Mungu. Ita malaika. Kuanzia leo tufunguke. Tufunguke, tujue kwamba kuna malaika katika kila teso, na kwamba katika kila teso unalolipitia au jaribu unalolipitia, Mungu anataka akuinue, akuinue katika viwango vipya, akuinue katika ngazi. Ukiona vita vyako vinakuwa vingi, ukiona vita vyako vinakuwa vingi na vigumu, jua ya kwamba Mungu anataka kukuinua. Unatakiwa uinuke, na shetani anajua. Kwa hiyo anapambana kwa kasi sana ili usiende kuinuka. Usilalamike, usilie, usikimbie jaribu, usitafute shortcut ya kupita ili uende ukapenye. Mwachie Mungu, mkabidhi Mungu. Mwachie Mungu, mkabidhi Mungu. Sisi mbele za Mungu ni watu ambao Mungu anatuthamini sana, lakini sisi hatujitambui. Tunalialia, tunalalamika, hatimaye hatuwezi kufikia yale malengo ambayo Mungu alikukusudia kwenda kuyapata. Amen.
Amen.
Amina. Matendo, tusome Matendo 16:23. Tunataka tu tuone jinsi ambavyo hakika kuna malaika ambao wanaweza wakapambana na wewe ukafunguliwa. Ya kwamba katika kila teso unalopitia au kifungo unachokipitia, Mungu amekiruhusu ili uinuke katika ngazi mpya. Tatizo ni wewe hujui kwamba upiteje, upite njia gani ili uende kufunguliwa. Lakini naamini katika siku ya leo, kwa mifano tunayoiona, tunaenda kufunguka. Tunaenda kufunguka. Hawa malaika tukawape kazi, wako wengi, waende wakapambane waweze kutufungua. Matendo 16, tutaanza mstari wa 23. Matendo 16 tutaanzia ule mstari wa 23. Nao unasema, na hapo panasema, walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Mlinzi wa gereza awalinde sana. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu na nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla, mstari wa 26, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka,
Vifungo vya wote vikalegezwa.
vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya!
Amen.
Hapa tunamuongelea nani huyu?
Paulo na Sila.
Paulo na Sila. Paulo na Sila walikuwa wanaeneza neno la Mungu na watu wanafunguliwa, wenye mapepo wanafunguliwa, wagonjwa wanapona, vilema wanapona. Sasa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mapepo. Haya mapepo ni yale ya chuma ulete, ambapo hilo pepo lilikuwa linawanufaisha watu fulani mahali pale. Kwa maana hiyo, pepo lililokuwa na huyo mtu, kuna watu walikuwa wanamtumia huyo mtu sasa kama chuma ulete, pepo lilokuwa kule kama chuma ulete kwa ajili ya wao kufanya nini?
Kufanikiwa. Sasa Paulo na Sila walipokuwa wakipita wakimhubiri Kristo, wakikemea mapepo yanaondoka, na huyu mtu akakemewa pepo, pepo likamtoka. Wale watu wakapata hasira. Sasa huyu amekuja kutoa pepo ambalo hilo pepo ndio linatunufaishia. Sasa sisi maisha yetu yatakuwaje? Huyu lazima tuwatafutie namna hawa tupate kwenda kuwashtaki, watuondokee kwenye huu mji, maana wanatuharibia, hatufanikiwi. Tulikuwa tunapita mambo yetu ya giza, tunafanikiwa kupitia yeye. Hivi unajua hata wewe unaweza ukatumiwa na mtu pasipo kujua, ukatupiwa pepo ambalo hilo pepo linakuwa chuma ulete. Wewe unafanya kazi, lakini pepo linapeleka kwa watu wengine, wewe unabaki maskini, unatembea katika hali ya umasikini. Lakini sasa pale unapokuja kujua lile pepo linapokuwa limekuja kutolewa, wewe unaenda kuwa huru. Kwa maana hiyo hawa sasa kwa kuondoa mapepo wakawatafutia namna ya kuweza kuwazimisha, kuweza kuzimisha nguvu za Mungu pale mahali ili waweze kuendelea tena. Wakapata hasira, pepo limeondolewa, pepo ambalo lilikuwa ni faida kwetu, wakawatafutia visa ili waweze kufukuzwa katika ule mji, hata ikiwezekana wafungwe. Na hapo ndipo wakaenda wakasema kwa mkubwa wa mfalme, wakasema kwamba katika huu mji, katika hii nchi, mahali hapa pameingia watu ambao ni wa imani tofauti na sisi. Yaani sasa na kusema katika huu mji pameingia walokole wanaoharibu mambo yetu, wanaoharibu mafanikio yetu. Hawa walokole wana tatizo hivi na hivi na hivi, tuwatafutie namna wafungwe, au huduma yao ifungwe, watoke katika huu mji. Ndilo lililowakuta Paulo na Sila. Kwa hivyo walipoenda kushtakiwa kwamba kuna watu wa imani tofauti wameingia mahali hapa, wanatuharibia, mfalme, hatutakaa tufanikiwe tena, hata wewe utafanikiwa. Mfalme akaingia hasira, wakamateni watu hao, lakini si hivi hivi tu, mwatandike kwanza. Wameondoaje yale mapepo ambayo ya chuma ulete yanayotuletea faida hapa? Wakamateni kwanza, mwacharaze vizuri, mwacharaze viboko vya kutosha mpaka katika nyama zao za mwili. Wakatandikwa, wakakamatwa, wakafungwa kamba, wakatupwa gerezani. Lakini hawa walikuwa ni watu wa Mungu. Walipoingia kule gerezani, hawakwenda kunyamaza tu kimya. Walipoingia kule, wao wakasikia tu raha, alimradi ni kwa sababu ya Bwana, acha tukae huko gerezani, hata kama tumeaibishwa, tumevuliwa nguo zote, tukatandikwa na tukatupwa gerezani, ni mambo ya aibu, lakini alimradi tunaye Mungu aliye hai, Yesu Kristo yupo, sisi tutamwabudu tu hata kama tuko gerezani. Kule kule gerezani wakachangamka, wakaanza kuomba, wakaanza kusifu, wakaanza kuabudu, wakamwabudu Mungu wao. Wafungwa wengine waliokuwa kule gerezani wakasema leo kuna vichaa, maana waliokuwa wanaitwaga vichaa wakati mwingine, kuna vichaa wameingia huku gerezani leo. Hapa mambo ni makubwa. Wenyewe walikuwa hawana habari na watu wengine, wanaendelea kucharaza nyimbo za kuabudu na kusifu, wanaendelea kumwomba Mungu wao. Mungu wao akatuma malaika, nenda kule gerezani, kuna watu wangu wako kule. Wakatumwa malaika wanaoweza kufungua vifungo. Tena wale malaika wakateremka mahali pale kwa nguvu, walipotua pale ikawa kama tetemeko, watu wakasikia tu maana majengo yanatikisika, ardhi inatikisika. Yuko Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Elisha na Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Jehova Eligibo akashuka pale gerezani, kila kitu kikatikisika.
Hallelujah. Amen.
Wale malaika wakatikisa mahali pale, wakaanza kazi kuingia pale, fungua milango, fungua vifungo vya wafungwa wengine waliofungwa pamoja na Paulo na Sila, mapingu waliokuwa wamefungwa. Wenyewe walishangaa tu yanafunguka tu yenyewe yanaanguka, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa hawaoni. Kuna malaika alifika pale, yule malaika, wale malaika ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kufungua makomeo ya mlango, kuwafungua yale mapingu waliokuwa wamefungwa, wakawa huru. Lakini hawakukimbia kwa sababu walijua ya kwamba yuko Mungu ambaye anafanya haya mambo, yuko malaika ambaye ametuma mahali hapa, ambaye ndiye anayefanya haya mambo, wala hatuondoki, ili waone utukufu wa Mungu, waone nguvu za Mungu mahali hapa. Wakakaa mahali pale. Yule mfungwa aliyokuwa ameambiwa kwamba wafunge tena uwalinde, wafunge uwalinde, akajua hapa sasa Wameshakimbia, lakini kumbe wapo. Paulo na Sila wanataka utukufu wa Mungu ukapate kwenda kuonekana. Ndivyo na wewe unapopita katika jaribu lako, usiogope. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Yuko malaika atakayepita kwa ajili ya kukufungua wewe, kwa ajili ya kukutia nguvu wewe, kwa ajili ya kuaibisha maadui zako. Maana lazima hawa tayari wataingia aibu kwamba tumewafunga hawa, na hata walipokuwa huru wakawaambia ondokeni, wala hakutaka kuondoka. Mlitutandika hadharani, watu wakajua ya kwamba mmetuchapa, ya kwamba sisi ni wahalifu, wakati hatuna uhalifu wa namna yoyote. Kwa maana hiyo hatuwezi tukaondoka tukinyemela, lazima dunia nzima ijue. Kwa maana hiyo hata wale ambao wewe wanakufanyia ubaya, wanaokuchafua, wanaokuongelea vibaya, wanaokufunga ili usipite mahali popote, usifunguke, wataenda kuaibika.
Amen.
Pale ambapo Mungu atakutumia malaika ambao wataenda kukupitisha dhidi ya mateso yako, dhidi ya majaribu yaliyo mbele yako, wataenda kuaibika, kwa sababu wao watafikiri labda wamekuweza. Wanakuja kushangaa ya kwamba mbona sasa huyu anaendelea kupeta, mbona sasa huyu anaendelea kwenda mbele, mbona sasa huyu yale tuliyokuwa tunamfanyia hayakuwezekana. Mpe Bwana kazi, mpe malaika wako kazi, aende akapambane kwa ajili yako.
Amen.
Paulo na Sila wakafunguka, vifungo vilivyokuwa vimewafunga vikawaachia. Kwa maana hiyo hata wewe tutaenda kuomba malaika, malaika ambao wataenda kufungua kifungo ambacho unachokijua na usichokijua. Pengine wewe unaweza ukawa unatembea una vifungo, lakini hujui kwamba umefungwa. Unaona tu kwamba maisha yanaenda, unaamka asubuhi, unakula, unakunywa, unalala, unafanya shughuli zako ndogo ndogo, kumbe uko kwenye vifungo. Kumbe wewe sio wa viwango hivyo, kumbe wewe ni wa viwango vikubwa, lakini umefungwa kwa namna yoyote ile, lakini hujitambui. Leo vifungo vikaanguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka vifungo leo viende vikaanguke, kila mmoja aende akafunguliwe.
Amen. Amen.
Makufuli yaliyofunga katika milango yako ya upenyo wako yaende yakakatike, yakaanguke. Tetemeko kuu likashuke ndani yako, likashuke nyumbani kwako, likashuke kwa familia yako, likashuke kwa kazi yako, likashuke katika elimu yako, likashuke katika mazingira yako yote yale ambayo hayo ni ya mafanikio yako. Uende ukapenye siku ya leo, kama vile hawa walivyofunguliwa na wakaenda kuwa huru, wakaendelea kutembea. Haleluya! Usikimbie jaribu, usikimbie mateso yako. Ita malaika, ita Bwana wa majeshi, ili wewe uende ukafunguke, uende ukakae. Kwa maana hiyo, katika kutoboa kwako, katika kufanikiwa kwako, lazima upitie majaribu, upitie vifungo vya namna fulani, upitie mateso ya namna fulani. Usilalamike, mwachie Mungu, mwambie hivi: Mungu, kwa hili ninalolipitia leo, nimejua ya kwamba unataka kuniinua viwango vipya, unataka kuniinua katika ngazi mpya. Kwa maana hiyo, katika hili malaika wa saizi ya hili jaribu, wa saizi wa hili teso, anza kufanya kazi kuanzia dakika ya sasa. Mwite malaika unayehusika, malaika wangu unayehusika na jaribu kama hili, vifungo vilivyoko mbele yangu viende vikakatike, nenda kapigane. Mimi sipigani kwa sababu tayari kuna malaika ambao wanatakiwa wapigane na wewe na wapigane na tatizo lako. Mwachie Bwana aende akatende. Kwa hiyo unapopita katika mateso, unapopita katika hivyo vifungo, lazima utaona kwamba ni ngumu. Yesu mwenyewe wakati wa mateso yake aliona ugumu, aliona kuumia, aliona kuteseka katika moyo, mpaka akataka kuahirisha. Amekuja hapa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, lakini mateso yalipokuwa makali, joto la jiwe lilipokuwa ni kali, akamwambia baba yake, Baba, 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 mbona umeniacha? Baba, mbona umeniacha? Lakini Mungu alikuwa pamoja naye, si kwamba alikuwa hayupo. Yeye alishatumwa kwa ajili ya kuja kukomboa. Kwa maana hiyo Mungu lazima anyamaze ili yule aweze kukamilisha. Yesu alikuwa anapambana mpaka akafika mahali akamwambia.
Mateso yasinipate. Acha yakupate ukatoboe, acha yakupate ukafanikiwe.
Amen.
Mungu akamwacha mwanaye wa pekee, akasema endelea na hilo tatizo, endelea na hayo mateso, ili watu wangu wakakombolewe. Wewe mtu mmoja ni nini? Endelea na hayo mateso, hutakufa kwa sababu niko pamoja na wewe. Malaika wangu watatembea pamoja na wewe, wataenda kukuinua. Yesu akasema kikombe hiki kinipite, lakini Baba akafikia mahali akamwambia Baba, mapenzi yako yatimie. Na wewe siku ya leo kama una teso unalolipitia, mwambie Baba, mapenzi yako yatimie. Unaposema mapenzi yako yatimie, Mungu anaingia sasa kufanya, anaingia kutenda, nawe utaona unaenda kufunguliwa, utaona unaenda kufanikiwa, utaona sasa unaenda kutoboa. Haleluya! Yesu Kristo akasema, Baba, mapenzi yako yafanyeje? Yatimie. Ndipo wale Wayahudi wakachangamka, wakamchangamkia, wakamuua. Wakajua ya kwamba tayari tumekwisha kufanya nini? Tumekwisha kumshinda. Ulimwengu hauendi kukombolewa. Kumbe katikati ya mateso ya Yesu Kristo ndipo penye ukombozi. Katikati ya mateso ya Yesu Kristo ndipo kwenye mafanikio, na ndiyo tukakombolewa kupitia Yesu Kristo. Siku ya tatu akafufuka, na mpaka sasa tunao ushindi. Kila anayeliitia jina la Yesu Kristo anapokea ushindi. Kila anayeitia damu ya Yesu Kristo anapokea ushindi. Kwa maana hiyo, na wewe unapopita katika jaribu, jua ya kwamba kuna ukombozi katika hilo jaribu. Jua ya kwamba utaenda kufanikiwa. Haijalishi kwa namna gani utaenda kufanikiwa. Ngoja tuone mtu mwingine hapa ambaye yeye katika mateso yake alipokea nini? Alipokea ushindi, alipokea kuinuliwa, alipokea kubarikiwa, ijapokuwa alikuwa anataka aharibu. Alikuwa anataka aharibu. Hebu mmoja nisomee Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mwanzo 16 mstari wa kwanza
Mstari wa kwanza hadi wa 6.
anasema, Mwanzo 16 mstari wa kwanza anasema, basi Sara mkewe Abrahamu, Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, kwa kuwa Bwana amenifunga tumbo nisizae, sasa mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Kwa hiyo baada ya Abrahamu kukaa miaka 10 katika nchi ya Kanani, Sarai mkewe Abrahamu alimtoa Hajiri Misri, mjakazi wake, akampa Abrahamu mumewe kama mke. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bi mkubwa alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Mstari wa 6.
Haleluya.
Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Haleluya. Hapa ni Abrahamu, ni ishu ya Abrahamu na mkewe Sarai. Hawakujaliwa mtoto. Tumbo la Sara lilifungwa na Mungu ndiye aliyelifunga asizae kwa wakati huo. Lakini kwa kupita shortcut wakaona sasa tutakufaje tukiwa wazee hapa pasipokuwa hata na katoto kamoja. Akamwonea Abrahamu huruma, akasema sasa huyu Abrahamu atakuwa hana uzao, ngoja tu mimi niachilie, japokuwa kwa miaka sasa hivi sijui kama hiyo ipo. Akasema ngoja niachilie huyu azae na mjakazi wangu house girl, azae naye angalau apate hapo Kupata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, Hajiri sasa akaanza kumwona tena anamdharau Sara, na nabii mkubwa ambaye ndio Sara, anaanza kumdharau.
Mkubwa.
Na Abrahamu sasa naye akaanza kustiki sana kwa upande wa yule ambaye tayari anamletea uzao hapo. Lakini sasa Sara alipoona hayo, kile cha rohoni kikaanza. Yaani kwa sababu mimi sikuzaa, alafu kibaya zaidi ni mimi nimemruhusu awe mke wake, leo ananiletea shida. Akamwendea Abrahamu anamlaani, anamwambia wewe, yaani sasa hivi kwa vile mimi sikupata, sikuzaa, leo mnaona kwamba mmepata, mnaanza kunidharau. Akaanza kumlaani kwa Bwana. Abrahamu akasema tafadhali, huyo hapo kama anakutendea visivyo, juana naye, mfanye unachokitaka, lakini yule ana mimba. Sara akaanza kumtesa yule mjakazi, akaanza kumtesa Hajiri, akamtesa vilivyo, akamtesa yule, akaona kuliko hivi, acha mimi nikimbie, acha nitoroke mahali hapa, kuliko mateso haya, kuliko mateso haya, ngoja mimi nifanye nini? Niondoke, niwaache. Akatoroka kweli pale mahali, akawa anaenda, anaenda, akaenda, ameshatoroka, ameenda. Kupitia kule alikotoroka, malaika akaenda akamtokea huko. Ndio maana nikasema katika mateso yako ndipo kwenye majibu yako. Haijalishi kwamba kulikuwa na shida gani, haijalishi kama hivyo huyo alifanya makosa kumdharau yule mama, kuanza kuona kwamba hafai tena machoni pake, haijalishi, kwa mradi anateseka, lazima Mungu atapita hapo. Kwa hivyo katika mateso yake ametoroka, ameenda, hajui anaenda wapi, lakini huko huko malaika akamtokea. Malaika akajua yale mateso, akamtokea kule, akamwambia unakwenda wapi? Tusome Mwanzo 16:7 hadi 9.
Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, namkimbia bi mkubwa wangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bi mkubwa wako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Mstari wa 10.
Haleluya. 9 tu kwanza. Hapo na Hajiri anakimbia kwa ajili ya mateso. Malaika akamtokea akamwambia, wewe unaenda wapi wewe? Akamwambia, mimi nakimbia mbele ya uso wa kwenye mikono ya Sarai, kwa sababu mateso ninayoyapata kwake sio ya nchi hii. Mateso ninayopata pale ni makubwa. Akaambiwa rudi, hakuna kukimbia mateso.
Kanyenyekee.
Katikati ya mateso yako ndiko kwenye ufunguo. Katikati ya mateso yako hapo ndipo utakapoenda kufanikiwa. Kwa hiyo rudi, rudi kule kule. Fikiria amekimbia mateso, lakini anaambiwa arudi. Kwa nini? Malaika anajua kwamba katikati ya mateso unayopitia, katikati ya kifungo unachokipitia, katikati ya magumu unayoyapitia, hapo ndipo penye njia. Hakuna kukimbia. Hajiri, rudi kule kule. Unakimbia unakwenda wapi? Hakuna kukimbia. Huyo huyo unayemkimbia, rudi kanyenyekee kwake. Tofauti na miaka ya sasa hivi, mtu akafanyiwa tu kidogo anakimbia. Kumbe kule anapokimbia anaacha muujiza wake nyuma. Kwa hiyo usikimbie majaribu yako, usikimbie mateso yako. Katikati ya teso lako ndipo penye mlango wa kutokea. Usikimbie. Hajiri akaambiwa rudi hapo hapo, kwa sababu hapo kwa Sarai ndipo penye mlango wako wa kufanikiwa. Hapo kwa Sarai ndipo kwenye majibu yako. Hapo kwa Sarai ndipo utakapopenya hapo. Na wewe mtu wa huduma ya Kristo Riseta, katika hitaji lako hapo ndipo utakapopenya wewe. Katika mateso yako hapo ndipo utakapotesa, utakapotoboa. Kwa maana hiyo wewe ni kunyenyekea, kunyenyekea chini ya madhabahu hii. Naongea na mtu wa huduma ya Kristo Riseta. Wewe ni kunyenyekea katika madhabahu hii. Si jambo la kawaida wewe kuja hapa. Si jambo la kawaida wewe kuja mahali hapa.
Haleluya.
Muujiza wako uko mahali hapa. Amen.
Amen.
Sema muujiza wangu uko hapa.
Muujiza wangu uko hapa.
Sema kwa sauti, wewe ambaye usemi sijui. Sema muujiza wangu uko hapa.
Muujiza wangu uko hapa.
Kufunguliwa kwangu ni hapa.
Kwangu ni hapa.
Hapa Huduma ya Kristo Center.
Hapa Huduma ya Kristo Center.
Sikuja kwa akili zangu, bali ni Bwana amenituma mahali hapa.
Sikuja kwa akili zangu, bali Bwana amekuja hapa.
Malaika wa ukombozi wangu yuko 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 hapa.
Arapasantorianda rapasika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Hajiri akarudi mahali pale kwa Sarai, akatoka kule ambapo alikuwa ameshafika sijui ni maili ngapi, akageuka akarudi pale pale, akaendelea kukaa pale pale, lakini akaambiwa kanyenyekee. Akarudi pale, kile kiburi ambacho alikuwa amekipata cha kuwa mke wa pili wa Abrahamu kikamwisha, kwa sababu vinginevyo Sarai atamkomesha. Kwa hivyo akaacha kiburi, akaanza kunyenyekea, akaanza kumheshimu Sarai. Mwanzo 16 mstari wa 10 na wa 15.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitakuzidisha. Mwanzo.
16 mstari wa 10 na 15.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitakuzidishia uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utapigana na watu wote, na mkono wa kila mtu ukipigana naye, na ataishi kwa ugomvi na jamaa yake yote. Mstari wa 13 akasema,
No.
akampa jina.
Mstari wa ngapi?
Akaliita jina la Bwana.
Unasoma mstari wa ngapi?
Mstari wa 13.
Nimekuambia usome mstari wa 10 uruke uende wa 15.
Sawa.
Hebu rudia ili tuende sawa.
Mstari wa 10 nasema hivi, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitakuzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Mstari wa 10 huo. Uruke sasa. Naruka.
Ehe. Hapo malaika wa Bwana kule alipokimbilia sasa, kwamba baada ya kurudi kwa Sarai pale, malaika wa Bwana akamwambia kwamba utapata uzao, utapata ujauzito, si ndio eh?
Ndio.
Kwa endelea.
Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmaeli. Yule mwanamke.
Haleluya, haleluya. Unaona, baada ya kurudi sasa anatamkiwa baraka zake ya kwamba hapo ulipo ulikuwa unakimbia, lakini ulikuwa unajijua. Hapo ulipo una ujauzito, una ujauzito ambako sasa utaenda kuzaa. Kwa hivyo malaika akamtamkia baraka mbili pale, ya kwanza ya uzao, lakini ya pili ya kuongezeka, ya pili ya kuongezeka. Kwa hiyo unapotulia mbele za Bwana, hata wewe mtu wa Huduma ya Kristo Center, kupitia mateso, kupitia uhitaji, Mungu atakapoenda kukufungua, kila utakachoenda kukipata kitaenda kuzaa, lakini utaendelea kuongezeka. Amina. Huyu akaambiwa kwamba baraka ya kwanza ya uzao, lakini ya pili ya kuongezeka. Angekimbia teso lake, ina maana hizi baraka asingezipata. Hata leo tusingewaona wakiwa wameendelea kuongezeka. Jamani, hawa waliozaliwa na Hajiri ni hawa wenzetu Waislamu. Amina.
Amen.
Ni hawa wenzetu Waislamu, si wako wengi eh? Na bado wanaendelea kuongezeka, si ndio? Ndio huo uzao, wako wengi na wanaendelea kuongezeka. Kwa hivyo Hajiri akaambiwa kwamba utazaa, lakini pia utazidishwa. Kwa maana hiyo akaendelea sasa kuendelea kubarikiwa kupitia ule uzao ambao aliuzaa. Usikimbie teso lako, usikimbie jaribu lako. Katikati ya jaribu lako yuko malaika ambaye atakupitisha nao utaenda kupenya.
Amen.
Mwanzo 19:29.
Mwanzo 19.
Sijui tufupishe tu, utasoma kwa wakati wako maana ni parefu kidogo. Ni kwamba hiyo habari inazungumzia habari ya malaika wawili waliofika nyumbani kwa Lutu. Malaika wawili ambao walifika nyumbani kwa Lutu. Maana hapa nataka kuzungumzia malaika ya kwamba malaika wanaweza wakakupitisha. Hapa inazungumzia habari ya malaika wawili waliofika nyumbani kwa Lutu, lakini kwa ajili ya kumwokoa Lutu dhidi ya ghadhabu ya Bwana ambayo ilikuwa ule mji, miji ya Sodoma na Gomora iangamizwe kwa moto. Kwa maana hiyo wale malaika walifika kwa ajili ya kumpitisha au kumkomboa au katika teso lako au jaribu lako. Katika hilo jaribu ndipo kwenye njia ya kupita. Hata wale wana wa Israeli walipokuwa wakivuka ile bahari kwenda ng'ambo, kwenda Kanaani, wale walipofika pale kwenye bahari wakaona hapa hakuna njia, lakini Musa akaambiwa kwamba apige pale kwenye bahari na ile bahari ikagawanyika. Ilipogawanyika tayari kuna malaika alikaa mbele kwa ajili ya kuwaongoza waende wakavuke na waende kufika salama. Kwa hiyo katikati ya mateso yuko malaika atakaye kuvusha. Wale walijua kwamba watafia pale kwenye bahari kwa sababu hakuna tena namna, lakini Mungu akatoa mwongozo, napo walipokuwa wakivuka ile bahari tayari kulikuwa na malaika aliyekuwa anawaongoza ambaye alitangulia mbele wakiongozwa na wingu. Katika lile wingu kuna malaika alikuwa anatembea pale, ambapo huyo alihusika katika kuwaongoza. Amen.
Amen.
Sema, nitaongozwa na wingu, wingu la Bwana linaloongozwa na malaika kwa ajili yangu, ili nikavuke jaribu nililo nalo.
Nitaongozwa na wingu, wingu la Bwana, linaloongozwa na malaika kwa ajili yangu.
Haijalishi ni la namna gani, nitavuka. Kwa hiyo pale wakavushwa, wakavuka, na baada ya hapo malaika yule akarudi nyuma, na baada ya kuvuka wale, bahari karudi, maadui wakamezwa na bahari. Kwa hiyo na wewe maadui zako ambao wanakufuatilia ili usivuke, uishi katika mateso, wataenda kuingia kwenye kitanzi wenyewe, wataenda kuangamia wenyewe. Amen.
Amen.
Hawa malaika tuwatumie, hawa malaika tusiwaache wakakaa bure, tuwatumie, tuwaite, kila mtu aite, na leo tutaenda kuwaita, kila mtu akapokee malaika wake ili uweze kwenda kuvuka katika hitaji au mahali ambapo kwako wewe unapaona ni pagumu. Luka 15 mstari wa 10 anasema hivi, nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Sasa kwa nini hawa malaika wanafurahi? Malaika wanafurahi kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa nini wanafurahi? Wale malaika wanafurahi kule mbinguni na kushangilia kwa sababu huyu mmoja ambaye amekuja upande wetu tayari ataenda kutupa kazi. Sasa sisi hatuwapagi hao malaika kazi. Wanajipanga, wanajua sasa tunaenda kupata kazi. Ni sawasawa na kwamba mmeenda kufanya interview mahali, mko wengi, mnagombania kupata nafasi moja, mko wengi. Ina maana kwamba unapoenda kupata, si unashangilia wewe na ndugu zako, si mnafurahi? Ndivyo na malaika wale walivyo, wanashangilia, wanafurahi. Sasa kibaya zaidi, sasa sisi ambao tayari malaika wale wameshangilia kwa ajili yetu, wakijua ya kwamba tunaenda kuwapa kazi, hatuwapi. Mtu anapambana mwenyewe, anagangamana mwenyewe na shida zake, wakati kuna misaada ambayo ipo, tunaweza tukasaidiwa ukaweza kuvuka. Usikubali namna hiyo. Amen. Tuwape malaika kazi, tuwape ulinzi, tuwape kulinda afya zetu, tuwape kuonyesha njia katika uchumi, tuwape kuonyesha kutufungua katika elimu, tuwape kwa mahali popote pale ambapo wewe mwenyewe unaona kwamba hapa unakwamakwama, basi uende ukaombe malaika wa Bwana aende akapite kwa ajili yako, uende ukafanikiwe. Bwana wa majeshi aende akapambane kwa ajili yako ili wewe uweze kwenda kufanikiwa. Amina.
Amen.
Wote tuliofika mahali hapa siku ya leo, Mungu ana makusudi na wewe. Mungu kuna jambo anataka kukufungua, lakini ulikuwa hujajua kwamba unatakiwa umuite malaika wa Bwana ili akakufungue.
Wale walioko kwenye mtandao YouTube, wewe ambao umeangalia maombi huduma hii ya siku ya leo, Mungu ana sababu na wewe. Mungu anataka akakufungue. Mungu anataka leo ujue kwamba kuna malaika ambao unatakiwa uwatumie, uwaite ili waweze kukusaidia, waweze kukuvusha katika hitaji lako, waweze kukuvusha katika mateso yako. Na mimi nasema vuka katika jina la Yesu Kristo, funguliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu leo umeenda kujua. Amen. Basi tusimame tuende tukamwombe Mungu, kila mmoja apate malaika wake. Kila unapoingia katika jaribu, huyo malaika akakuvushe ili uende kufanikiwa, kwa sababu katika majaribu ndipo kwenye mlango wa kuvuka. Amen. Sema, Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni,
ninaomba kupata wa kunivusha sawasawa na hilo hitaji.
nikapate malaika wa kunivusha sawa sawa na hilo hitaji.
Kila ninapopita katika teso la namna fulani,
Kila vile teso la namna fulani,
nikapate malaika wa kupita na mimi mahali hapo, wakapigane, mimi nikapokea ushindi.
nikapate malaika wa kupita na mimi mahali hapo, wakapigane, nikapokea ushindi.
Sema napokea ushindi.
Napokea ushindi.
Basi nenda kaombe malaika, jiombe, kila mtu ajiombee, ni muhimu sana hapa.
Haleluya, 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 haleluya.
Kila mtu ajipambanie, kila mtu ajipambanie kupata malaika.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba malaika, malaika, malaika wa Bwana, malaika wako Bwana akashuke sasa, malaika wako Bwana akashuke, akashuke, akashuke.
Karabasatoria karabasika rekete peshekete bosika rabasatoria rekete peshekete leprakabasakata rizete peshekete rokatarabasatoria leprakabasakate bosika katarabasianto kere peshekete lepete perebosia rekeshekete bosi ripete peshekete rikatarabasantoria kwa jina la Yesu.
Malaika zako mfalme wa amani wakashuke sasa. Yesu, achilia malaika zako, achilia malaika zako Yesu, achilia malaika zako mfalme wa amani. Tunahitaji malaika, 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 malaika wakatembee nasi, wakatembee nasi. Yesu, naomba malaika, malaika wako Yesu akashuke.
Rosipa repete rekete ripata rosekete leprakabashekete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba malaika watakaopita nami katika mateso yako, katika uhitaji wako, katika kila jaribu lako, nikapokee malaika.
Yesu, naomba malaika wako, malaika wako, malaika wako, malaika wako, malaika wako Yesu akajae ndani yetu kwa jina la Yesu. Malaika, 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 malaika watakaopigana, malaika, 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 shuka, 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 malaika, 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 shuka, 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 malaika, shuka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila jaribu la kukuinua linapokuja, nikapokee malaika wa kunivusha katika kila jaribu. Ninajua ya kwamba kwa kila jaribu ndipo kwenye mlango wangu wa kutokea, ndipo kwenye mafanikio yako. Kama nilivyoona watu kwenye Biblia waliovuka, waliovushwa na malaika, nami nikapokee malaika, nami nikapokee malaika wa kunivusha, wa kunivusha katika huduma, wa kunivusha katika uchumi, wa kunivusha katika afya.
Yesu, naomba malaika wako, malaika wako naomba, ninaomba Yesu, malaika wako, ninaomba Yesu, malaika wako, Yesu, nipe malaika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila nitakapokuwa na uhitaji nikavuke, malaika wangu akaje, malaika akaje ndani yangu, malaika akaje katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema malaika, malaika wangu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Malaika, malaika wangu, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Malaika wa kuniongoza, malaika wa kuniongoza, kama ile wingu nguzo iliyokuwa inapita ikaongoza wana wa Israeli wakapita wakafanikiwa.
Malaika wa kuniongoza, malaika wa kuniongoza kama ile nguzo ikaongoza wana wa Israeli wakapita.
Kemea ibilisi asifunge ufahamu pale jaribu linapokujia. Asikufunge ufahamu ukasahau kwamba wakati huu ni wakati wangu wa kumuita malaika. Ibilisi akashindwe. Kemea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karabasatoria, katika jina la Yesu.
Wewe shetani ibilisi unayesimama kwa ajili ya kufunga akili za watu, kwa ajili ya kufunga fahamu, saa hii ya leo tunakuangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
Ibilisi, shetani, huna mamlaka ya kunifunga ufahamu, wa kufunga fahamu za watu pale jaribu linapokuja, jaribu la kuwainua, kufikia vipato vyao, kufikia kufunguliwa.
Wewe shetani, wewe ibilisi, wewe ibilisi unayefunga watu, unayefunga fahamu zetu, unayefunga akili, saa hii ya leo nakuamuru kaachie kwa damu ya Yesu, nakuamuru kaachie kwa damu ya Yesu, nakuamuru katoke kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ibilisi unayefunga fahamu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu, toka kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu, toka kwa wana ufahamu. Ninakuomba sasa katika jaribu hili, fahamu za fahamu za watu fahamu za watu kwa jina la Yesu.
Wewe ibilisi, ninakuamuru katoke kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Sema fahamu zangu zinafunguka kuanzia sasa.
Fahamu zangu zinafunguka kuanzia sasa,
Ibilisi, huna mamlaka tena ya kufunga fahamu zangu kwa jina la Yesu.
huna mamlaka tena ya kufunga fahamu zangu kwa jina la Yesu.
Pale jaribu linapokuja, nitaenda kukumbuka ya kwamba kuna malaika wa kunivusha, kuna malaika
Jaribu linapokuja, kaenda kukumbuka ya kwamba kuna malaika wa kunivusha, kuna malaika hapo kaweke ndani yangu roho ya uvumilivu, roho ya Katika majaribu, roho ya kuvumilia, roho ya kuvumilia katika majaribu ambayo yako mbele.
Shekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ukanipe uvumilivu, nikapate nguvu ya uvumilivu katika kuvumilia katika jaribu, ili nikaweze kuvuka.
Yesu, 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 Mwana wa Mungu uliye hai, achilia, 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 achilia ile roho ya uvumilivu, roho ya uvumilivu ikaingia ndani yetu, ikaingia ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaita roho ya uvumilivu ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya uvumilivu ikaingie, sema roho ya uvumilivu ingia ndani yangu, roho ya uvumilivu ingia ndani yangu, ili niweze kuvuka majaribu yanapokuja, niweze kwenda kufanikiwa katikati ya mateso, nikawe na uvumilivu katikati ya jaribu, malaika wa uvumilivu akashuke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Roho ya uvumilivu ingia ndani yangu, roho ya uvumilivu ingia ndani yangu, ili niweze kuvuka majaribu yanapokuja, nikafanikiwe katikati ya mateso, nikawe na uvumilivu katikati ya jaribu, malaika wa uvumilivu akashuke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Tukae.
Basi nikupe hongera wewe ambaye umeweza kuhudhuria ibada hii ya Jumapili. Nikupongeze wewe ambaye umeweza kuhudhuria ibada hii ya Jumapili. Leo tumekuwa na changamoto ya umeme tangu asubuhi, hakuna umeme hapa, lakini bado Mungu amezidi kuwa mwema kwetu. Haleluya.
Mvua wengine hawakuja.
Na mvua pia hii imesababisha na wengine pia hawakuja, lakini pia tuzidi kukumbushana tuweze kuhudhuria ibada. Huwa nasema hivi, ziko faida za kuja ibadani. Mama ameongea vizuri kuhusu habari ya malaika, lakini pia wale ambao jana tulikuwa hapa, kumbuka tulikuwa na maombi ya vita ya malaika. Tukaanza kuita malaika waende wapeleke mapigo kwenye Ufunuo Yohana 16 pale, mapigo 7. Kwa hiyo mtaona kabisa hiyo connection. Kwa hiyo hauwezi kufanikiwa kwenye haya maisha ukiwa mwenyewe hivi. Uendi. Lazima uwe na nguvu ya ziada itakayokusaidia. Hiyo nguvu unaitoa wapi? Lazima uwe na majeshi ya rohoni ambao ndio hawa malaika. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama tu hao watu wengine huko, watu wanatafuta uongozi, wanatafuta urais, wanatafuta sijui ubunge, sijui uwaziri, kuna mahali wanaenda. Hata biashara, kuna mahali wanaenda. Wewe njoo kwa Mungu, tukupe malaika wa Bwana watembee na wewe wakusaidia. Haleluya.
Amen.
Na huu mwaka mtaona wale wote ambao kama jinsi mama alivyoongea hapa, mtakuwa nyenyekevu mbele za Mungu, kufuata maagizo ya Mungu. Huu mwaka utaona kabisa maisha lazima yabadilike.
Haleluya.
Maisha lazima yatabadilika.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo endelea kuhudhuria katika ibada, kuja mahali hapa, chukua nguvu ya Mungu.
Amen.
Wakati mwingine, haleluya, kuna ile hali ambayo mtu anaweza kawa anakuja kwenye ibada kwa sababu ana shida. Njoo kwenye ibada ukiwa na shida, ukiwa hauna shida. Wakati wa mvua, wakati wa kiangazi. Haleluya.
Amen.
Umefunguliwa, ukishafunguliwa njoo kanisani. Haleluya. Kwa mazingira yote.
Amen.
Yaani Mungu anataka kuona ukiwa na mazingira yote. Kweli umeombewa ukapona, mshukuru Bwana, endelea kuja kanisani. Njoo mahali hapa, useme Mungu asante na kushukuru, umeniinua, nipe hatua nyingine zaidi. Sasa mwingine ashafunguliwa, hapo ndo kamaliza kanisani, kamaliza. Hapana, zidi kumtukuza Mungu ili upande viwango kwa viwango, kupanda kupanda.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine pia Mungu anaweza akaamua kujaribu tu. Hivyo tu. Anafanikisha, baadaye anaondoa. Alafu naomba, alafu akupi. Ili akuangalie, je, wewe wakati nikiwa sikupi utaendelea kuja kanisani? Utaendelea kuomba? Anaangalia. Akiona umeendelea, basi Mungu ndo anamimina baraka za kutosha. Haleluya.
Amen.
Nataka ibada hizi ambazo tunafanya hapa uzishike sana, ndio ambazo zitakuinua. Wewe sio mchawi. Wewe sio mshirikina. Sawa? Wewe sio mchawi. Hebu mchawi anyoshe mkono juu sasa hivi hapa, nimtandikie hapa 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 sasa hivi.
Hapa Roho wa Mungu amejaa.
Haleluya.
Amen.
Natania. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye sio mchawi, si mshirikina, mshike Mungu wako vizuri. Shika Mungu wako vizuri. Omba. Omba vizuri. Anasema kwenye ile Wakorintho 14, anasema kuna ile kuhutubu pamoja na kunena kwa lugha. Wakati mwingine pia kaa pale kwako, funga macho yako tu hivi. Wakati wa usiku ule. Yaani usikae tu umelala. Funga macho yako alafu zungumza kwa ndani, mwambie Mungu. Yaani ongea kimoyo moyo, unasema kimoyo moyo.
Kiroho roho.
Ongea ile. Lala, Alafu mwambie Mungu, hapa nilipo naomba unipe hatua nyingine. Yaani unaomba ukiwa umelala mpaka unaishia huko huko. Hapo ndio malaika unafanyaje? Unawaleta.
Yes.
Mwenzangu, unaangalia movie unasinzia hapo hapo, umelalia hapo hapo. Ile movie itakuja huko. Haleluya. Mwingine anaweka muziki. Eti muziki unaona unambembeleza hivi, anabembeleza analala, hapana. Saa ya kulala saa ya kulala imefika. Funga macho yako vizuri pale, omba, omba Mungu, naomba kesho iwe hivi, kesho ununue zaidi, mwaka huu nikuone wewe. Mungu, naomba unipe hatua nyingine ya ziada. Bwana Yesu, naomba uniinue. Unasali huku, unaishia huko huko. Malaika wanashuka muda huo usiku, wanaingia kupigana sasa. Ndio siri ya mafanikio. Hawa wenzetu hawa wanawaka usiku. Ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Wanakaa mahali vizuri, anakunja kama ni miguu yake, alafu ananuiza, alafu anapotea kwa nafsi. Yaani ukisikia mtu ameruka na ungo, sio kwamba amekaa kwenye ungo kweli hivi akaruka, hapana. Amekaa mahali hivi, alafu akanuiza, akapotea, nafsi kaondoka.